My dear, we are not poor. We are not. But sometimes we do things as if we shall not be answerable before God. Vitu ambazo tunajenga huku, unakuta ya kwamba hata umeweka pengine airstrip kwa nyumba yako juu, lakini kifo kikibisha hakijui kama una airstrip. Death is the ultimate equalizer. And we thank God because there is death in this world. We thank him. Chochote ambacho tunaiba, ndugu zangu, tutakiacha hapa hapa. Hata wewe ambao umekuwa ukiibia kanisa, utaacha hapa hapa. God is good. Huwezi ukatoa zaka kwa sababu unaona ya kwamba pengine huyo father atatajirika sana. Sio zangu, ni zenu nawekea. Kuna mwingine, you know, ndugu zangu, hii dunia inahitaji tuombeane sana. That collaboration is very important. Never demean any person because we mean a lot before God. Hakuna mtu ambaye si wa maana mbele zake Mungu Mwenyezi. Mbona sisi wanadamu tuanze kuonyesha kwamba huyu ni wa maana na huyu si wa maana? Why? Kwa nini tunabagua? Kama pengine sio haya mavazi, mimi singehubiri kwa hii kanisa. Lakini kwa sababu nilivalishwa hizi, nadhani ya kwamba nishafika mbinguni. Bado sijafika. Nawaambia ninasota mnavyosota, nahitaji sala mnavyohitaji, hata mimi zaidi, niombeeni zaidi. Because we need more prayers so that we can lead the people of God in accordance to the mind of God. Hizi vitu zingine, ndugu zangu, tunajaribu kujitafutia hii dunia. Tunaambiwa na maandiko matakatifu ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, na ndio inanirudisha katika hili somo. Simamisheni ile saa kidogo. Inanirudisha katika hili somo tunalolipata katika Yohane wa kwanza mlango wa pili aya ya 15. Msiupende ulimwengu wala chochote kilicho cha ulimwengu. Msiupende ulimwengu wala kitu chochote kilicho cha ulimwengu. Mtu anayeupenda ulimwengu, upendo wa Baba hauwezi kuwamo ndani yake. Sio mimi niliandika haya maneno. Vitu vyote vya ulimwengu, tamaa mbaya za mwili, vitu wanavyoviona watu na kuvitamani, majivuno yasababishwa na mali, vyote hivyo havitoki kwa Baba, bali yatoka kwa ulimwengu. Ulimwengu pamoja na vitu vyake vyote vyenye kutamaniwa unapita, lakini mtu atendaye atakalo Mungu anaishi milele. Vitu hivi ni kupita, vinapita. Leo kwaya mmeng'ara sana, hata mavazi mliyovalia ni kupita, yanapita. Kwa hivyo leo mung'are, muendelee kung'ara, lakini mjua kwamba haya mavazi ni kupita, yanafanya nini? Kwa hivyo sio mkikutana na kwaya zingine zile kama hiyo inakuja ya saa 4, mnaambia tuangalieni, kumbuka ni kupita, inafanya nini? Kwa hivyo isikuinue kujihisi ya kwamba mimi ni mwanakwaya bora kushinda wale wengine. La, hiyo sauti Mungu akaitisha, ndugu zangu, ndio utajua kwamba anaweza itisha. Nyenyekea, hata mimi nanyenyekea, nisidhani ya kwamba ni mimi tu naweza hubiri. Kuna wengine wanaweza hubiri, si ndio? Kwa hivyo nitakapoiaga dunia hii kutakuwa na wengine. Hata wewe utakapopita, utakapotoka hii kwaya, kuna mwingine anaingia, pengine hata ni wewe umemzuia. It is true. Kwa hivyo sisi tunaitwa acha tushirikiane. Sisi ni Wakristo wa nyumba moja, sisi ni familia moja, na tukiwa familia moja, kule kujigamba tunaambiwa kwamba atakayejikweza atashushwa, lakini anayejishusha ataweza kuinuliwa na atakwezwa na Mungu Mwenyezi. Na ndio tunaambiwa popote muendapo, watakapopokea hili neno, kaeni huko.
Zangu, na wakaingia katika nchi za mataifa na kwa wapagani. Walipokuwa narudi kwao, wakifika mpakani, kitu cha kwanza ilikuwa ni kugongesha ile miguu chini ili watoe vumbi ya huko ibaki huko. Wanapovuka kwao, wavuke wakiwa hawana vumbi ya kule. Hiyo ni kumaanisha kwamba Yesu anaposema ya kwamba yakung'uteni mavumbi, sio kulaani, kusema kwamba na nyinyi mtanitambua. Kazi yako timiza. Umehubiri ndio, wasikie wasisikie, hiyo ni shauri yao, lakini wewe umetimiza lile ulilotumwa kwenda kutimiza katika hiyo sehemu uliyokuwa umetumwa. Kwa hivyo kazi yako kukung'uta hao mavumbi ni kuwakumbusha kwamba ujumbe ushafika, ninyi mtajiamulia kama bado mnataka kuwa watu wa kukataa hili neno, ama baadaye mtaweza kufikiria na kutambua kwamba tumekosa na tunahitaji kumtafuta huyu Mungu. Ndugu zangu, acheni tumtafute Mungu maadamu anapatikana, tumuite maadamu yu karibu, ili siku moja tutakapokuwa tumeiaga hii dunia, ndugu zangu, tutafika kwa Mungu salama salimini. Mwisho, nakumbuka ndugu mmoja hapa alinipigia akaniambia, "Father, pole kukuita mapema, lakini fulani ameenda." Muuliza alienda saa ngapi? Inakaa ni kama ameenda usiku. Wapi? Ameenda kwa Baba. Na nimekuwa nikitafakari nikasema, pengine alipokuwa akielekea kwake aliambia watu, situonane kesho kanisani. Hamjambo, tuonane kesho kanisani. Lakini hiyo kanisa hakuifika. Siku hii nyingine sisi ndio tulikuwa tunaitana ya kwamba alienda. Kumaanisha ndugu zangu, tunatembea juu ya kifo, tumebeba kifo, na wakati wote tunaweza tukazima mataa. Ukizima leo unaweza muona Mungu. Hili ndio swali ambalo tunapaswa kujiuliza. Hautaenda kusema kwamba inaonekana Father Munyaka alinikwaza sana, mimi hakuna penye nitakujia maishani mwako, na hata wewe hakuna penye utakujia maishani mwangu. Wekelea kila kitu kwa meza. Uliishi maisha yako namna gani? Si ndio? Uliishi namna gani? Wekelea. Ukianza ati kusema Cyrus ndiye alituma nisiingie kwaya, ndugu yangu, unapoteza muda, kwa sababu huo ni wivu ulikuongoza, na ulikuwa unauliza hata unaweza kuwa kwa master saa ngapi? Rudi huko, mlete hapa imbishe. Hivyo wewe hutaki chama kiendelee cha CWA, kila wakati ni kuweka funga funga funga, kisiendelee. Mnaingia wapi? Nani anaongoza? Ndugu zangu, watu wengine nataka tu kuwaombea na kabisa, tuombeane, tujuane tukifika kule mbinguni, tujue ni akina nani walivuka kwa shetani na ni akina nani wako kwa Mungu. Lakini tutakuwa tunajisumbulia nini? Siwe ishi maisha yako, niishi yangu. Yule anayechaguliwa tumuunge mkono popote pale. Ndugu zangu, hebu niambie, umeolewa na yule aliyekuoa ndio unayezungumza baba yake na utoki huko. Mimi sijaiona mwenda wazimu mwanaume kama mwenye amenioa na bado una jioni huku unalala. Penda kanisa lako, zungumza mazuri kuhusu kanisa lako, hata wale ambao wanakuhudumia, hata kama huwapendi, waombee. Lakini kusema kwamba unaenda ukisambaza udaku na huko hautatusaidia, kwa sababu if anything unanisaidia kubeba mzigo. Beba, ukitaka kubeba wangu beba, mimi wako sibebi na sitajisumbua nayo. Nikikuhubiria nimalize hayo, nitawaambia tukutaneni mbinguni, na ni ukweli, tukutane mbinguni.